Hi guys, what's up? I hope mko poa. So, leo sija have breakfast but ninakula 3 zinaitangwa Kugel huku Germany za ice. Niambie hiyo ni maneno gani? Nakaa hivyo ni kama intermittent fasting alafu nafungua na ice. Anyways, leo nitafanya a very short clip cause it's like ranting, sio kurant, it's just like expressing myself kwa sababu this is my platform and I feel like I can share my opinion better hapa kwa platform yangu. Sisemi mimi kwangu kuna kwanga free. If you have your own opinion, share it. Sawa. Hata kama saa zingine ukishare itanikasirisha, just share it. Ndio nione kama nitaweza kuweka simu tuongee. Allow me guys to share my opinion kama naongea na nakula ice. Najua ni tabia mbaya but allow me to do so kwa sababu ita melt. So Rogers, najua most of you mnajua Rogers. Rogers wa huku Germany alipost video akisema ati hii opportunity card is not everything. Of course, mwisho mwisho aliend up kusema watu wa apply, they try their luck and blah blah blah. So hapo kwa hiyo video, before I even finished watching the video, nilikuwa nishamwambia hiyo time nita disagree na yeye kwa sababu instead of demotivating people, we are supposed to be motivating people to allow them to apply for the visa. So na mwisho mwisho akasema it's okay, people should give their shot na kuapply. Unajua kuna kitu moja nimeona kwa hiyo comment, so many people are commenting and most of them are hating on my comment. And my opinion is, kwa sababu most of them are saying that Germany ita prefer people from India wenye wamefanya IT, itachukua people from America, itachukua people from Asia before they pick up people from Africa or even people from Kenya. And I was like, when we came, we came through visas. Na hizo visas, there were so many people from other nationalities who could have been able to apply for the same visas, but we are here. Sisi wote tulikuja huku na visa. Yeah? Na kuna watu wengine Germany ingepick wakuje through those visa. Sio kusema German embassy in like third world countries hizo zinakwanga tu hapo zikule maskini hiyo €75 ilikuwa inakuliwa huko ya pesa ya visa. Unajua bahati ya mtu, kuna watu wameapply hizi visa 10 times, they don't get the visas. Na kuna watu wanaendanga tu one time wanapata hiyo opportunity. Na kuna watu wanapatanga hiyo opportunity wanakuja hapa they fucked it up na wanaenda up kurudi nyumbani, ama unapata haikuwaendea vizuri. Unaona? Hii ice ni tamu. Anyways, hiyo ndio nilikuwa nataka kusema. So kuna mwingine alicomment akasema kwa my comment hapo chini, so akasema ati Germany employers they are very bad, ati watakupatia kazi and then after 6 months they are going to tell you sijui kuna shortage ya nini. Nikashindwa aje, kwani hii Germany watu wanakuanga na yenye mimi nakuanga ni totally different. Do you know how many Kenyans I know who own their own companies? Do you know how many? Saa zingine I don't know the negativity wenye watu wako nayo, especially wenye walikuja huku. Juzi Rogers amesema most of your family members who are here hawatakangi mkuje huku. And at the beginning I was not agreeing with it, but I'm starting to agree with it. So wewe uko huku na unaambia mtu wako Kenya don't apply for that opportunity card kwa sababu Wajerumani watakuandika after 6 months wakuambia hawakutaki. Kweli mnakuanga jamani gani? Unless hauna any qualification unakuja tu hivyo, but with your degrees, with your masters, with your PhD, mtu akudharau hivi, si you move, you call it next. Next. Hey, me I was like, nani yako huku na hatakiangi watu vizuri, but nimekuja kuagree with that. Most people wenye wako huku hawataki wale watu wengine wakuje huku. Alafu mimi nasemanga keki ni kubwa. Keki ni kubwa.
Nancy Flower, Hibiscus, de, WhatsApp audio.
Natalie, wacha nikupigie back. Mi nasemanga keki ni kubwa, so mimi siwezi chukua kila kitu yenye uko huku Germany, hata siwezi chukua kila kitu yenye iko hii town yenye naishi peke yangu. The cake is too big. Keki ni kubwa, but Kuambia watu ati wasi apply for hiyo opportunity cards, ati most likely watu wenye watachukuliwa ni wenye wako India wamefanya IT, ama utakuja huku after 6 months ufutwe kazi. He he, alafu history ati nimeona na, yeah, another guy from the US na Rogers amefanya ati most relatives wenye wako huku hawatakangi watu wakuje kwao. I was starting to disagree with it, but after kuona hizi comments venye watu wanajibu, I was like, guy, enyewe wacha tu hata relatives, hata Wakenya kunao wenye hawataki Wakenya wenzao wakuje huku, eh? Wasione venye huku tuna hustle, wasione, unajua hata kama we are not millionaires, we are there, unajua. He? Nilikuwa nafikiria nitakuwa ninaweza kuhandle critics ama kuhandle vitu zingine, but when mtu akiniambia kitu na naona hai make sense, I have to say something back. I have to say something back kwa sababu mi hushindwa saa zingine ile Germany watu wanaishi na ile naishi kama ni tofauti. So anyways, hapa pa watu wenyu hawatakangi, hawafurahiangi watu wakuje huku. Me, there is a way I can agree and disagree. For me, it's jein. Jein is yes and no. Kwa sababu we have some relatives who are back home. They're expecting you to do everything for them. Uwafikiririe watakuja kufanya nini, alafu uanze kuwalipia shule, alafu uanze kuwasukuma wasome language, alafu hata saa zingine wapiti mtihani because they are not interested. They don't, it's not coming from them. Uanze kuwasukuma, uanze kuonyesha venye everything, uwafikiririe na uwafanyie research hadi wafike hapa. Na hao ndio watu wenye wanafika hapa wanakaa tu hivi. Kwa sababu everything has been, eh? Hawana stress. Si sistangu atafanya hii, si mama yangu atafanya hii, si brother yangu atanifanyia hivi. Unakuta mtu tu ako tu hivi, kama alikuja hata hajui after one year atafanya nini, si sistangu ataniorganizia. Eh? Kuna hao watu ambao wanachosha watu. Kuna mtu unaweza wambia kuna hii opportunity, unaweza kuwa interested, mtu hata kupatia hata feedback. Wewe ndio utakaa after 2 weeks unamuuliza, "Hey, by then nilikuuliza ile swali, unaona aje?" Yeah? Me, I have people like that who you try to help but hawasaidiki, hawasaidiki, wanataka tu na wengine unapata ki opportunity and you know they are qualified, but anakwambia, "Ah, mimi story ya Germany saa hii nataka maybe unitafutie 50K nianze biashara." Na some of you atasema, "Oh, nyinyi hata hamsaidiangi watu wenyu." Ni venye they are not easy to help. Unajua hii story ya kwenda nje, nasemanga it has to come from you, it has to come from within. Mimi wacha nikwambie, sijui kaa niliwapea story yangu. Mimi I have so many family members in the US, in the UK. Huku Germany hakukwanga na mtu wetu, but niliwaambia venye nilimention nataka kukuja Germany, my uncle was like, "Hey, Germany inajulikana na tabia mbaya and all that." So he was like, "Eh, eh, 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 no, no, no." So I knew hapa lazima nijipange peke yangu. So mimi mwenyewe nilijituma, nilitafuta shule, nikasoma language, nikafanya kila kitu. Unajua niliput effort. The last minute saa zenye kumekuwa kumeharibika kabisa, you are telling someone niko na visa ya kwenda hapa na hapa na kwa fear something is missing, huyo mtu atakupatia, hata kama hana atachukua loan ama aitishe best yake. Ha? Ataitisha best yake ama achukue loan. Mimi saa hii mtu akaniambia ati nimehustle, nimepata hii na hii, nimekosa tu hii, I swear. But kuna watu pia ambao wako huku ambao hawataki watu wao wakuje kwa sababu hawataki kupitwa. Unapata mtu alikuja akaolewa na mzungu, ako tu kwa nyumba, yeye ni housewife, na saa hii kwa sababu there are so many opportunities, njia za kuhustle za kukaa huku legally zimefunguka. Unapata mtu mwenye anakuja saa hii, unapata mtu anakuja, unampatia tu miaka 5 hivi, anakuwa mbele kuliko wale watu walikuja huku 10 years ago. So utapata kuna wengine hawataki hivyo, ama unapata hata mwingine amekuja tu juzi, anapata mzungu ako na mapesa kukuliko. So unaona inakaa ni kaa competition, na wengine hawataki hivyo. Watu wengi hawataki kupitwa kwa maisha, na nasemanga saa zingine Furahia mwenzako kwa sababu kila mtu anabarikiwangwa differently. Furahia mwenzako. Na hizi opportunities zikitokea, niliwaambia nita investigate kama mtu anaweza kusponsor mtu akuje na hiyo opportunity card. And yes, you can be sponsored. Unaona ile Verpflichtungserklärung, mtu wako Germany, mtu wako stable Germany anaweza kuandikia obligation letter ukuje nayo kama hiyo job seeker visa, hiyo opportunity card, hiyo cha. Woo! Aisa, hata sijamaliza imeanza kuniletea nini mahachu. Anyways, hiyo opportunity card unaweza tafuta sponsor, na niko na watu wengi wako kwa inbox yangu wananiambia ni wa sponsor. Niko na mtu nime sponsor kama student. I'm planning to get an au pair. I'm inviting my family members. Siwezi ongeza mtu mwingine. I cannot. Unfortunately, I cannot. I wish ningekuwa na hiyo uwezo wake ningewasponsor nyi wote. By kusponsor namaanisha utafute mtu wako huku ambaye atakupatia document inasema atakuhost, atakupatia food, atakuchukulia medical insurance, na ukiwa huku uko under her or his cover. Hiyo ndio nilikuwa nasema, nilikuwa nimewaambia nitachunguza na nimepata unaweza sponsiwa na mtu, unaweza hostiwa. You don't need the 11,000 ama hii sijui €11,000 ni how many Kenya shillings now? Sababu hiyo ni pesa mingi, lakini come to think of it, ukifikiria unaweza imake na mwaka haraka sana, unaweza manage kutengeneza hiyo pesa. Anyways, guys, kangu kana melt. Nawapenda sana, na by the way, kama mko na maswali yoyote ama wish yoyote mko nayo ya anything mngetaka kujua ya lifestyle huku Germany ama anything, feel free to ask. Feel free to ask. Alafu nilikuwa nimeenda kwa shop kununua tops za linen. Top nilikuwa na need top za linen na bra. So nikiwa kwa shop, instead nijinunulie, naona outfit, naona aki si Kevo atakapoa nayo. Nikasema hii hata sikununuanga gift ya birthday. So nataka kwenda niseme happy belated birthday. Birthday alikuwa nayo April. Alafu najua nafanya hivyo kwa nini? Birthday yangu inakuja July. Unajua naweza sema wewe hukuninunulia kitu. So mimi nimejipanga, nimenunua linen, trouser ya linen na shati ya linen. Zinakaa poa, hebu niwaonyeshe. Okay, I swear hii simu haikai vizuri. Kuna hii trouser ya brown ya linen. Najua hamuioni vizuri. Hii ya brown ni pure linen. Ilikuwa on sale, ilikuwa inaenda for 29.99. Alafu nikabuy hii shati ya linen. Alafu sisi wote tunajua hizi kala mbili siku hizi zinaenda pamoja. So unaweza imagine in summer kama amedunga hiyo outfit we. Alafu mimi nikajibuyia hii trouser ya linen pia. Yangu ilikuwa inaenda 22. By the way, shati sijawaambia. Shati ilikuwa inaenda 25. Hii trouser yangu ya linen inaenda 22.99, hiyo ni €23. Alafu hii top ya linen ya mintish hivi, greenish hivi, na hii linen kanini kengine. Naonanga linen ikikaa somehow elegant. Hizi ni za H&M, hizi zangu. Hizi mbili ni €9 each, so ni 10 bob. Alafu nikajibuyia mbraz, nikabuy mbras. Hizi nimenunua Hunkemöller. Moja ilikuwa inaenda €20. Nikanunua tatu. Na hii kwanza inakaa vizuri na hapa nyuma inashika vizuri hii. Na inaitwaje? Na hiyo ingine sijui imeenda wapi. Oh, na hii. Na hii. Naona venye niko na cup kubwa.
Na hii. So leo nimetoka kupeleka watoto shule, instead nirudi nyumbani, nimeenda shopping. Saa hii ni saa 6 ndio naenda nyumbani. So saa hii nitapitia super nichukue chakula, nichukue food mbio mbio niende nikapike. Anyways guys, thank you so much for watching. Thank you. Love you guys and see you on the next one. Bye bye.